Sana. Nikasema huyu kijana ameenda na kiti, na ni lazima tukubali hiyo, na ni lazima mjue sasa from today, ingawa Musalia walimfanya the spokesperson of our community 2016 December 31st, it has now been entrenched and we must accept that. Watu wakaniambia basi waambie Oparanya muende polepole kidogo sasa, maneno imebadilika. So Your Excellency, I don't want to tire you with words, but what I'm appealing to Kenyans is that tomorrow wamesema itakuwa maandamano. Workers, let us not participate. Sisi ni watu wa mshahara. Ukikosa kufika kazini, unaweza futwa kazi, mambo yote inaweza kuwa mabaya. Hiyo huwezi kutetea mtu kwa ajili alikuwa kwa maandamano. There is nothing you can gain. We have a constituency to protect. Employers and workers, we must protect our constituencies. We must support His Excellency the President to spur economic growth so that we can be able to grow our economy and employ thousands and thousands of young men ambao wanatoka kwa shule. Lastly, Your Excellency, nikikosa kusema hii nitanyongwa. Your Excellency, as I end, I know we are in both political and economic quagmire. But bearing in mind that all of us, including workers, are involved in the restructuring of our economy, your incentive to these workers is only in one form, a consideration for a moderate general wage increase. Hatusemi minimum. In 1973, October to 1974, January, we witnessed ile ilikuwa inaitwa oil shock economic recession. Na mzee Jomo Kenyatta alipoona mambo imekuwa magumu kwa kila mtu in this republic, aliongeza ile kitu inaitwa general wage increase. General wage increase itashika kila mtu, hata kama ni percent ngapi mbili, hata cabinet secretary, hata nani, kuliko kuwa tunaomba minimum wage all the time. Governor, we need a moderate. Workers hawa wanauliza if there is a moderate, because sometimes minimum wage does not affect those people covered under collective bargaining agreements. And everybody is hit.